Karibuni halisi ya ukatili dhidi ya wanawake ya mwaka 2022. Asilimia 27 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wameripoti kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Vilevile utafiti unaonyesha kwamba asilimia 61 ya wanawake walio katika mahusiano ya ndoa hufanyiwa maamuzi na wenza wao. Aidha, asilimia 39 ya wanawake walio katika mahusiano hufanyiwa ukatili na wenzi wao, ikiwa asilimia 18 ni ukatili wa kimwili, asilimia 12 ni ukatili wa kingono. Mkoa wa Dodoma asilimia 54, mkoa wa Kagera asilimia 53, mkoa wa Iringa asilimia 50, Njombe na Tabora asilimia 48 kila moja. Kwa hiyo hiyo ni mikoa ambayo inaongoza kwa asilimia zaidi ya 48.
Wa hivi juzi tunaona kwamba kwa wenza walio katika mahusiano wanawake 2% wamewafanyia ukatili wa kijinsia wenza wao. Ilikuwa tunaonyesha hivyo. Ukatili wa kijinsia kwa namna moja au nyingine una gharimu kila mmoja wetu katika maisha yetu katika nyanja zote, na unazuia juhudi zetu kama taifa na kufifisha mipango na hasa ustawi wa maendeleo katika jamii zetu. Kazi ya kuzuia na kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia ni ya kwetu sote. Kwa muda mrefu kazi hii imeachiwa serikali na wanaharakati. Nafikiri hapo ndio kumekuwa na changamoto na imepelekea tumeona matokeo madogo. Tunapaswa wote kwa namna moja au nyingine tuweze kushiriki katika kuzuia vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.